Tumekutana Arusha kwa mkutano wetu wa halmashauri kuu ya SHIMMUTA, mkutano uliokuwa ufanyike kwenye mwezi wa tatu, lakini kutokana na tatizo la COVID-19 ambalo limekuwa limetupa mambo mengi kusimama, baada ya kupata kibali cha kwamba sasa hivi maambukizi hayapo, tumeweza kuitisha mkutano huu kwa kufanyika hapa Arusha ATC, na tunashukuru kwamba wajumbe wetu wengi wameweza kuhudhuria. Kama SHIMMUTA, kwa maboresho ambayo wajumbe wameyataka sana, tumekuwa ni kwenye issues za kuhakikisha kwamba tumepata pongezi nyingi kwa mashindano ya mwaka jana, ambapo swala la mamluki tumeweza kulimaliza, na tumepata angalizo ya kwamba tufanye maboresho zaidi kwa kuto kuona kwamba mwaka jana tumefanya vizuri, kwa hiyo mwaka huu tuka relax kwamba hayawezi kuwepo, tukapewa angalizo la kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunategemea tutakuwa na timu nzuri zaidi ya kuanza kuhakiki majina hayo ya watumishi wetu ambao ni wanamichezo kabla ya kuanza mashindano, na mikakati ambayo tumekuwa nayo ni ya kupata listi ya hao washiriki wa michezo mapema ili tuweze kufanya hilo zoezi kwa mapema zaidi. Na pia swala la kanuni za michezo, tumepata maoni ya kuweza kutengeneza vikombe vyetu kuwa vya tofauti zaidi, na hasa watu wamekuwa kwenye kuomba kupata walau kama ni medals ziwe na majina ya shirikisho letu la SHIMMUTA, ambavyo vyote viko ndani ya uwezo wa kamati tendaji na tuna uhakika kwamba tutayatekeleza. Kwa kweli kwa mwaka huu pia tunajitahidi kuyafanya yawe kimataifa zaidi, ukizingatia kwamba mlezi wetu wa shirikisho ni makamu wa rais, na huwa tuna utaratibu wa baada ya mikutano yetu hii kukutana naye na kumpa taarifa ya nini ambacho tunategemea kufanya. Kwa hiyo tunategemea sana baada ya kukutana naye tutakuwa tumepata a way forward ya kwamba ni nini tunaenda kukifanya kwa mwaka huu.
Na tunawaendelea kuwasihi viongozi wetu wanachama kuwa wanapotuletea wachezaji wawe ni wachezaji ambao wanashiriki michezo mahala pa kazi, kwa sababu tunu kubwa ya michezo ni anzia mahala pa kazi. Mchezaji lazima ashiriki michezo mahala pa kazi. Mchezaji anayeshiriki michezo mahala pa kazi akija katika mashindano, kuna zile injuries za mara kwa mara hazitakuwepo, kwa sababu atakuwa yuko fit physically, mentally na pia socially kwa namna nyingine. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza taasisi waendelee kufanya michezo mahala pa kazi, lakini pia tunaendelea kuwasisitiza wakuu wa mashirika, makampuni na taasisi binafsi Tanzania kuwa waendelee kuruhusu michezo mahala pa kazi, kwa sababu kuruhusu michezo mahala pa kazi kunaongeza uzalishaji wa shirika husika au taasisi husika kwa kumfanya mfanyakazi awe bora zaidi. So tunaendelea kuwashirikisha na waendelee kufanya majukumu yao kama wanachama ya kulipa ada za mwaka, lakini pia kulipa ada za ushiriki na kuwaleta wachezaji katika vituo mbalimbali vya michezo. Leo mimi natoka Chuo Kikuu cha Dodoma, niko na issue yoyote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, najua mtu wa kunisaidia, au na issue TANESCO. Ile ndo mahusiano kati ya mchezaji na mchezaji, lakini pia kuna mahusiano kati ya taasisi na taasisi. Hii shirikisho letu linafanya branding ya taasisi. Leo kwa mfano tumekuwa hapa chuo cha ufundi cha Arusha, Arusha Technical. Umeona asubuhi tulipitia kazi wanazozifanya hapa. Hii ni branding ya taasisi, kwamba ili taasisi hii ijulikane kupitia michezo. Na sisi katika michezo, kila taasisi inapaswa kuleta kazi zake zinazofanya kupitia machapisho, matangazo na kwa njia yoyote ile, ili taasisi hiyo iweze kufahamika. Kwa hiyo kuleta hizi taasisi 40 pamoja, tunaleta undugu, ujamaa na ukaribu zaidi pamoja wa kikazi, wa kimtu binafsi, lakini wa kiprofession zaidi. Mimi nikikutana na mtu mwenye taaluma yangu kutoka taasisi nyingine ni burudani na ni furaha kimchezo.
Vikombe vya mwaka jana vilikuwa na hadhi. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba hii changamoto ya kuwa na vikombe vile iondoke, iendelee kuboreshwa, lakini vile vile ishu ya medali. Kwa mfano timu inayoshinda, wale wachezaji wale, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, tukiachana na kombe wapate pia medali, ni heshima kwa zile timu zinazoshinda. Lakini nisisitize tu kwamba kwenye kanuni zetu, kwa sababu mashindano haya ni ya wafanyakazi, kuna timu zimekuwa zikileta mamluki.
Kwa hiyo viongozi pia wamejitahidi, lakini tunasisitiza tuendelee kubana kwamba wafanyakazi wapate haki zao za kushiriki.